Penda, ngoja uteseke. Value of love. Kwenye kuzinga komborela nilimfanya mjinga, kila nilipobutua yeye mwenzangu alizinga tu. Leo zamu yangu mimi, nihurumie mwenzio, nimejua thamani yako, moyo unaumia, nimeshindwa kuvumilia, kutwa nzima minalia, nimekosa wa kumwambia, narudi nisamee. Thamani ya upendo, thamani ya upendo, thamani yangu mimi leo imepotea. Ngoja uteseke. Value of love.
Leo kuna changamoto vipi?
Safi. Vipi, mbona umekuja hivi bodaboda au ulitembea kwa mguu?
Ameniacha hapo juu hapo. Kwa sababu na mazingira ya hali ilivyokuwa, kwa sababu kuna makorongo sana huko. Kwa hiyo ila amenielekeza tu vizuri na ameniambia kwamba nikifika hapo mbele sio mbali sana kutoka hapo juu.
Sawa.
Kwa hiyo tu nikaamua kutembea, haina shida.
Haya, pole kwa changamoto ulizopitia.
Changamoto zinakosekana dadangu. Unajua mjini hapa eh? Kwa sababu kila utakayemuuliza yani kidogo inakuwa ni mtihani, tofautisha na maeneo mengine kama ya vijijini na sehemu zingine.
Sawa.
Changamoto ambayo nimeipata, yule ambaye nilikuwa niliyepanga naye kukutana naye kutokupatikana.
Ndio.
Ile ndio changamoto namba moja ambayo nilikutana nayo. Na kwa sababu kila ambaye nilikuwa nikimuuliza alikuwa anasema kwamba hamfahamu huyo mzee. Lakini haikuwa shida sana kwa sababu nikaona ngoja nitafute msaada sehemu nyingine. Ndivyo ambavyo nikampigia Dickson. Dickson ndio akanipa namba yako, akaniambia niwasiliane na wewe. La sivyo saa hizi ningekuwa natangazwa msikitini kwamba kuna mtu amepotea huku.
Hapana, huwezi kutangazwa. Hapana. Kama una watu ambao wapo mjini huwezi kupotea. Niliwasiliana pia na Blaza akaniambia maelekezo yako. Kwa karibu sana.
Asante dadangu, mimi nishukuru sana. Nashukuru sana kwa ukarimu wako.
Karibu.
Basi sawa, haina tatizo.
Haya, karibu sana.
Nashukuru. Asante.
Karibu.
Huwezi kuiona ikiwa haujapenda. Ngoja uteseke. Value of love.
Kinyuli nyulika mwanawe mzee Govi kavaa nguo mbili, ya tatu kajitundika, aliyekuwa juu aruke.
Mume wangu, mtu na binti yake. Mume wangu, nilikuwa na wazo. Binti yetu Laya ameshakuwa mkubwa sasa, natakiwa aanze nasari ili mwakani aweze kuingia la kwanza. Unaonaje hilo wazo mume wangu?
Unakwenda shule eh? Unakwenda shule mwanangu, na kununulia begi lako kali, na kununulia viatu safi, uniform full, na kununulia daftari zile za kuchorea nini.
Ambalo ndani halina mistari na rangi, pencil, peni, una na kile kifarasi kile. Unakwenda shule mwanangu, sawa?
Sawa baba.
Nataka ukatumie ubongo wako huu unaotumia hapa nyumbani ukautumie shule. Ni mtoto wangu mwenye akili sana. Nataka ukawe namba moja wewe. Sawa?
Sawa baba.
Mke wangu, hakuna hata mtu mmoja atakayepinga elimu katika nchi. Elimu ndio kila kitu, hususan kwa watoto kama ile lenye akili. Kwa mtoto mwenye akili, yani kusoma ndio urithi wake pekee. Kwa hiyo mimi naunga mkono hoja, aende tu shule.
Nashukuru sana mume wangu, ila kuna kitu ambacho kinanipa hofu. Jana usiku nimeota ndoto mbaya sana, na kama ungekosa kunistua.
Hivi ulikuwa unaota ndoto gani? Ni kweli ujue?
Nimeota jana tumevamiwa na majambazi, na katika zile purupushani jambazi mmoja kafyatua bastola. Kwa bahati mbaya zaidi kampata Raya, na ile tunampeleka hospitali Raya alifariki. Nililia sana kwa uchungu.
Pole sana. Raya, hebu unaenda kamite anti ndani. Aje, sawa eh? Pole kwanza mke wangu. Lakini siku nyingine si vizuri kuhadisi hadithi kama hizi mbele ya mtoto. Kiuhalisia hizi hadithi si nzuri, hii ndoto sio nzuri kiuhalisia. Lakini pia si vyema kuhadisia mbele ya mtoto. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, naamini kuwa hakuna kitu chochote ambacho kitamkuta Raya.
Babu.
Ndugu yangu, karibu.
Asubuhi.
Njema njema.
Na mambo yanaenda, chemsha mambo.
Wakati mwafaka.
Hapa na kijio cheupe kabisa kina hata watu.
Kwa hapo unajua unaongea na kuku.
Hamna. Tatizo lako bwana, unaongea sana ndio maneno yako bwana babu sometimes. Ya zamani unatuzesha na sisi yani. Yaani sijamaanisha hivyo, nimesha hapa sijaona washikaji yani lasta sijamuona hapa kufika na kuna peke yako sasa hizi asubuhi.
Kwa hao ndo watu.
Tukijumuika tunakuwa watu. Wao wapo wawili, hapo nimekuta mtu mmoja.
Kwa mimi umeniona.
Nimekuona.
Ni mtu.
Mtu.
Basi hao bwana hawajafika muda wao bado.
Hata hivi sasa inakuwa afadhali bwana, unaweza kupiga story zetu mbili tatu kwa utulivu. Akija lasta hapa makelele mengi, unajua yule bwana mambo yake.
Ndio ndio.
Hebu nifanyie hata mpango wa kahawa kwanza ninywe sasa asubuhi.
Hatuelewani.
Tusitue ngili.
Na karanga au kashata kawa tu.
Mingi kahawa tupu bwana. Sio tuna asubuhi.
Lazima uchome ngili.
Tunachoma ngili kwanza, tuna boost boost. Mambo yetu haya kidogo vijana. Unajua bwana? Haya mambo yetu haya bwana. Vikawa kawa.
Karibu bwana.
Shakaribia kutana likasusu basi mambo nyumbani yanakuwa burudani.
Alikasusu ni mwokozi
Aso mwokozi tunaongezea ongezea vitu tu.
ambavyo una.
Yaani sasa hivi tunajua sometimes yamu zinaisha njiani. Yaani barabarani mle kwenye foleni tunakutana nao kina mama tunabanana banana nao.
Kwa nini?
Muda mwingine kina mama vinguo hivi. Kwa hiyo zile ashikizini zote zinaisha njiani. Kwa kidogo tuna boost boost. Kwa mujibu ya
Kwa alikasusu itarudisha hamu yako.
Na ni boost ile.
Inakuboost nini yani sijaelewa.
Sisi hapa tunauza kama kinywaji kingine tu. Mbona kitia katika shaka?
Ah, sikitilisha haka bwana.
Ah, basi haina shida.
Babu.
Kwanza nikushukuru kwa mapokezi yako, kwa wema wako, na unajua mjini ni watu wachache sana ambao wenye imani ya kuwasaidia watu ambao wasiowajua, kwa sababu binadamu huwa tumebadilika sana. Lakini nashukuru sana kwa ulichokionyesha kwangu, bila kujali muonekano wangu na hali yangu kwa ujumla. Mimi niseme tu asante sana. Nilipofika nilikuwa nategemea nione watu wengi sana hapa ndani, lakini nikajikuta kwamba nakuta tuko mimi na wewe. Maanake sisi ndio wenye nyumba sasa, tuko hapa. Lakini si vyema, mimi ni mwanaume. Mwanaume hata akiwa mdogo basi lazima atatafuta namna yoyote ili aonyeshe kwamba pale ndani kuna mwanaume. Hujashindwa kunilea, hujashindwa kunihudumia, lakini najisikia aibu. Niwe wakula tu na kulala? Hapana, haiwezekani. Mimi nimekuja na wazo, nahitaji nitafute kazi ya kufanya. Ulikuwa unaonaje?
Sawa, ni jambo zuri, lakini we bado mgeni hapa. Kazi kupata yani kirahisi rahisi tu umefika utafute kazi upate ni ngumu, kwa sababu wao wenyeji wenyewe wanahangaikia hiyo kazi na hawajapata. Sasa wewe unahisi wewe itakuwa rahisi kwako kupata kazi?
Ni kweli, lakini ndio maana nikalileta kwako, kwa kuwa wewe ni mwenyeji, unaweza ukanipa njia ya kufanya.
Sawa, kuna sehemu nitakuelekeza utaenda jioni. Ni sehemu ya mkusanyiko wa watu, ni sehemu ya vijiwe vya kahawa. Kwa hiyo nadhani ukienda pale utapata njia, unaweza ukapata njia kwa sababu pale si wanaume wengi afu mnaongea nini. Kwa hiyo nadhani utapata njia ambayo itakuwa ni rahisi kwako kupata kazi.
Waswahili wanasema penye wengi pana mengi. Inawezekana hiyo ndio ikawa ndo sehemu yangu ya kwanza mimi kupata mwanga wa nini cha kufanya.
Sawa, karibu.
Asante sana kwa mawazo yako.
Haya, sawa. Sawa kaka.
Sawa.
Karibu juisi.
Asante.
Lydia,
Abeka.
sisi tumekuita hapa, tuna mambo machache ya kuzungumza na wewe. Kwa mimi na ifi yako huyu ni watu wa kutoka toka mara kwa mara. Sasa inawezekana kipindi tumetoka, yani tuko nje ya geti, kuna mtu amekuja anagonga geti, anataka kuingia ndani. Ni vyema ukamtambua huyo mtu ni nani na anataka nini, vinginevyo usifungue geti. Sawa?
Sawa kaka. Kwani kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo, ila isipokuwa ni kwa usalama wetu sambamba na wewe unayebaki hapa, lakini pia kwa sisi ambao tutakuwa nje ya geti.
Sawa kaka.
Basi kama umenielewa, mimi nikwambie nenda kaendelee na majukumu yako. Umesema unataka nini mwanangu? Unataka nini? Pipi. Umeliona sasa shangazi lako limenyanyuka hapa, shangazi komando. Haya, lifuate nyuma nyuma. Fuate nyuma nyuma, mwambie shangazi nataka pipi akupe eh? Wewe unaona unawaza nini na wewe eh? Au nikufumue fumue nikupige migumi migumi kwanza kidogo nikuchakaze chakaze hapa afu ndo mwili wako pambe moto eh? Hebu kunywa maji. Mijino yako sasa hivi kwa mikali mpaka nataka hata glasi yenyewe yote. Ongeza sasa maji mengine. Changamka, nyanyuka, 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 dada deki changamka la govi.
Ngoja nikufundishe jambo. Kuna jamaa mmoja alikuwa na mtoto pamoja na punda. Yule jamaa yeye na mwanawe walimpanda punda wakawa wanatembea. Walifika njiani wakakutana na binadamu wa kwanza. Akamwambia, aisee, haki za wanyama hii nchi hazifanyi kazi. Yaani wewe na mwanao mnampanda punda mnyama. Eh? Mnamnyanyasa. Mbona hauna huruma, una roho mbaya? Basi yule bwana kwa maneno ya yule binadamu ikabidi ashuke na mwanawe watembee huku punda wamemshika. Kufika mbele wakakutana na binadamu mwingine. Wakamwambia, yani nyinyi kweli hivi akili zenu ziko sawa kweli? Yaani mnatembea, unatembea na mtoto akaja kuwa punda yupo. Maana yake nini bwana? Pandisha mtoto kwenye punda. Hiyo ndio kazi ya huyu punda. Basi yule bwana ikabidi asikilize maneno ya yule binadamu. Akamchukua mwanawe akampandisha kwenye punda. Wameenda mbele wakakutana na binadamu mwingine. Akamwambia, sasa kuna sababu gani ya kuwa na punda? Eh? Punda kazi yake ni kubeba mizigo. Sasa wewe unatumia akili ya namna gani? Yaani mtoto kapanda juu ya punda, wewe unatembea na miguu. Kwani punda akakwambia kwamba mimi siwezi kukubeba? Panda kwenye punda. Yule bwana ikabidi apande kwenye punda. Sijui umenielewa. Hapo kwanza kimsingi akaanza kushangaa sana. Hivi binadamu wapoje? Kila ninalolifanya ni baya. Hii inakupa picha gani? Na kufundisha kwamba binadamu wa leo huwa hawaliziki. Hakuna wema utakaomfanyia binadamu alafu akalizika. Umeelewa hapo? Kwa hiyo kama unataka kumfanyia wema binadamu, fanya kutokana na kipato chako na sio shida alizonazo.
Una maana gani Profesa?
Na kufundisha kwamba ndugu aliziki na binadamu atosheki.
Sasa umenichanganya kidogo. Na vipi kuhusiana na ndugu?
Yaani kwanza ndugu sio wako peke yako. Ndugu ni ndugu yenu. Kwa hiyo linavyomtokea tatizo ndugu, inatakiwa mshirikiane katika kumsaidia. Na kama utajionesha wewe ni kimbelembele cha kumsaidia peke yako yule ndugu, basi nakuhakikishia wale ndugu wengine watakata misaada kwao, kwa sababu wao wataamini wewe ndio unaweza kuwasaidia, sio wao kukusaidia wewe.
Sasa kuna faida gani ya kumsaidia ndugu? Mbona unanichanganya Profesa? Maana mbona kuna watu wanasaidia ndugu zao na maisha yanakuwa safi kabisa.
Hiyo ni asilimia chache sana. Sasa kama utaamua kujitoa maisha yako kwa ajili ya ndugu, na kuhakikishia ndugu hawatoyatoa maisha yao kwa ajili yako. Kwa mimi ninachokufundisha, fanya wema kwa kadri ya pesa ulionayo na sio shida walizonazo ndugu.
Ila kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize Profesa.
Ndio.
Kwa nini uliamua kuuza kahawa na ile hali una kipaji na uwezo mzuri sana wa kuzungumza vitu ambavyo vyenye akili kubwa sana kama vya kina Abunuwasi, na umekuwa ni msomaji vizuri sana wa vitabu vya kale na vya sasa, na umekuwa ukiwaelimisha watu kwa njia ya misemo na watu wanakaa wanakufuatilia kwa ukaribu sana. Kwa nini usiamue kuandaa vitabu na ukaachana na biashara ya kahawa ukapata kipato kikubwa zaidi kwenye upande wa maandishi au kwenye upande wa vitabu na ukaachana na hii kazi? Na kwa nini uliamua kuifanya hii kazi ya kuuza kahawa na usifanye kazi ya kuandaa vitabu?
Kila mtu na kalma yake. Mimi sina uwezo wa kuandika. Uwezo wangu mimi ni kufikiria na kunena. Kama atatokea mtu mwenye uwezo wa kubadilisha sauti kuwa maandishi, tunaweza tukaungana pamoja tukaipeleka elimu kwa njia ya vitabu. Mimi nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa bwana.